Yes, karibu sana kuangazia zile habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kutwa mzima ya leo. Na breaking news kama ulivyosikia ni kwamba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tayari wamemkaribisha rasmi kocha wao mpya kwa ajili ya kuchukua mikoba ya aliyeiacha aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, Bwana Romain Folz. Sasa Young Africans wameweza kututaarifu rasmi ya kwamba wameweza kumsainisha mkataba wa miaka 2 aliyekuwa kocha taifa ya visiwa vya Madagascar ambaye anafahamika kama Romuald Rakotondrabe ambaye atakuwa amejiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuanzia msimu huu wa 2025 2026 hadi 2027. Ikumbukwe Rakotondrabe ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa timu ya taifa ya Madagascar katika michuano hii ya kombe la CHAN. Waliweza kufika hatua ya fainali na ameonekana akiwa ni moja kati ya makocha wenye performance kubwa sana. Timu zao zimekuwa zikicheza mpira wenye pasi nyingi, na kama unafahamu kwamba Rakotondrabe ni moja kati ya makocha ambao wanapenda ile formation ya 4-3-3 kwa maana ya 4-3-3. Nyuma anakuwa na defensive line yenye defenders wengi kwa maana ya wanne, lakini pia katika eneo la viungo anakuwa na watatu, lakini pia kule katika eneo la ushambuliaji pia anakuwa na wachezaji watatu. Kwa hiyo Rakotondrabe ni moja kati ya makocha ambao wanapenda sana mfumo huo, lakini pia ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa wanatumia formation ama mifumo inayoruhusu pasi nyingi sana. Tumeona katika mechi kadhaa walizocheza Madagascar, timu ya taifa katika michuano hii, tumeona Madagascar ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikicheza mpira wa pasi nyingi sana sana sana, na hii inakuwa inasaidia hata timu pinzani kushindwa kuwashambulia kwa kasi, kwa sababu wanaamini endapo mtapola mpira mnakuwa na uwezo wa kuholdi katika muda mrefu sana ukiwa katika eneo lenu, lakini pia una uwezo wa kuwa ataki katika zile skills ambazo mmekuwa nazo. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambao Young Africans wanamhitaji kwa kipindi hiki, hususan katika kuelekea michuano hii ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans na Simba Sports Club watakuwa ni wawakilishi wa Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na ujio wa Romuald Rakotondrabe katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Tuandike maoni yako, usisahau kubonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mwaki Sports.